To arrive to a certain deduction scientifically.
Wakenya watahitajika kukaza mkanda wa uchumi huku bei ya unga ikitarajiwa kuongezwa licha ya serikali kuidhinisha kuagizwa kwa tani 540,000 kwenye jarida lake. Hatua hiyo ilikusudiwa kukabiliana na uhaba wa mahindi na nyongeza ya bei. Waagizaji na wafanyabiashara wanalalamikia gharama za juu za uagizaji pamoja na muda mfupi uliowekwa.
Sima, ukipenda sembe ama ugali unaoliwa na familia nyingi nchini Kenya huenda ukapanda bei kutokana na uhaba wa mahindi. Kwa mfano, Taita Taveta yamkini watu 70,000 wamo kwenye hatari ya kukosa chakula cha kutosha.
Tumekuwa tukingojea mvua msimu wa March, April, May ambaye haijanyesha vizuri. Kwa hivyo status inaweza huenda ikatoka hapo ikaenda mpaka alert. Na kama mnavyojua, kwa upande wa mimea, msimu uliopita haukufanya vizuri kwa upande wa mimea. Watu wengi walipanda vitu kama pojo, hawakupanda mahindi, na muhimu, na msimu huu pia unaonekana hali itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo itakuwa ni double effect. Kwa hivyo huenda ikapo kama mvua itanyesha kwa haraka, hata ile idadi ambayo nimesema ya watu 50,000 huenda ikapanda kufikia pengine hata 70,000 80,000.
Kenya huzalisha tani milioni 3.2 ya mahindi kila mwaka ikilinganishwa na tani milioni 3.8 ya kiwango cha matumizi kinachohitajika kila mwaka. Hivi majuzi serikali iliondoa ushuru wa asilimia 50 wa mahindi yanayoagizwa kutoka nje ya kanda ya Afrika Mashariki. Hatua hiyo ilitoa nafasi kwa waagizaji na wafanyabiashara kuagiza tani 540,000 ili kujaza pengo la nakisi.
To fill the gap so that we don't find ourselves in a crisis, and so that consumers also, the prices are also don't spiral beyond what the consumers can afford.
Licha ya ushuru kuondolewa, uhaba wa mahindi unashuhudiwa kote ulimwenguni. Aidha, vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine pamoja na bei za juu ni baadhi ya sababu za uhaba huo. Humu nchini, Wizara ya Kilimo inadai kuwa wakulima wanahodhi asilimia 85 ya jumla ya mahindi yote, sawa na magunia milioni 8.5 ya magunia milioni 10 nchini. Wakulima wamekana madai hayo.
Upande wa Nandi mahindi iko karibu kuiva, upande wa Narok mahindi iko karibu, na mimi binafsi kama kiongozi sitakubali mahindi iweze kuimportiwa. Labda cartels wanataka kuingilia, sababu baada ya miezi 3-4 mahindi yetu itakuwa imeiva.
So tungesii serikali kitu ingefanya tu ingetusaidia tufanyie subsidy CN. Hii ni msimu ambao tunaweka CN na urea na hatuna.
Hakuna mahindi imefichwa, mahindi yote imeenda kwa gharama hiyo watoto wa shule, ukulima shambani, na hii dudu imeangamia. Hatufichi mahindi, tuseme tu mahindi ambayo iko kwa manyumba zetu ni ile ya kukula kidogo tu, lakini haitoshi.
Kwenye taarifa pamoja, wadau kwenye sekta ya kilimo wakiwemo chama cha wenye viwanda, chama cha waagizaji wa nafaka na Baraza la Nafaka Afrika Mashariki wamehimiza serikali kushauriana na serikali za Zambia na Tanzania ili kuruhusu uagizaji wa magunia milioni 6 ya mahindi. Gharama ya juu ya uchukuzi pia imetajwa kuwa changamoto ya uagizaji, huku wadau wakiomba serikali kuingilia kati. Wakenya wanaendelea kuvumilia nyongeza ya bei ya mahindi. Kati ya mwezi Aprili mwaka 2021 na Aprili mwaka 2022, bei ya mahindi kilo 90 ilipanda kutoka shilingi 2850 mwaka 2021 hadi shilingi 4200 mwaka huu. Nyongeza hiyo ikiwakilisha asilimia 47. Bei ya unga ilichupa kutoka shilingi 125 mwezi Aprili hadi shilingi 150 kwa kilo 2 ya unga wa sembe.
Bila shaka ni swala zito sana hilo, swala la ugali, sima, sembe ambao wote wanaupenda na wanauenzi humu nchini Kenya, lakini huenda gharama yake ikaongezeka. Tutalizungumza swala hilo na mengineo katika sehemu ya pili ya taarifa hizi, hususan kwenye jarida. Mimi ni Suleiman Yeri, usiende mbali, tuungane mwendo saa 6 adhuhuri tuyazungumze hayo masuala ya biashara.